Lazima tupange uchumi ambayo inahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Sawa? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi. Wakati nilikuja hapa, nitapanga mambo ya unga, ngojeni. Mimi ndio niko area. Tunakubaliana? Wakati nilikuja hapa niliwaambia ya kwamba hii Homa Bay Town tunataka ikae kama city. Nikawaambia tuko na mambo ya maji ya hapa na tuko na mambo ya sewage system. Tayari iko shilingi bilioni 2 ya kufanyia hiyo kazi. Mimi nataka niwahakikishie maji na sewage system ya hapa Homa Bay tutakamilisha. Ya Kendu Bay tutamaliza. Ya Oyugis tuko na mpango ya maji ya Oyugis. Tuko na mpango ya maji ya pale Sindo. Tuko na mpango ya maji ya West Karachuonyo. Tuko na mpango ya maji ya Rangwe. Hizo mipango yote ya maji ya kutoka hapa Homa Bay mpaka ile nimesema mwisho Rangwe, iko mpango ya shilingi bilioni 3. Tutahakikisha kwamba tunatekeleza hiyo wajibu wetu na tunakamilisha hiyo miradi yote. Tunaelewana? Jambo la pili, wakati nilikuja hapa niliwaambia pia kuna mambo ya barabara, si ndio? Tulikuwa na shida ya barabara ya kuunganisha hapa na college hapo ya university. Hiyo barabara imetengenezwa, si namna hiyo? Lakini mimi najua ya kwamba bado tuko na barabara ambazo zimekwama. Tuko na barabara ya kutoka Kadel kwenda Alara, Apala mpaka Kanyatiang. Hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha. Ile barabara ya kutoka Mbita kwenda Sindo kwenda Kiobuya mpaka Karungu, pia hiyo tutakamilisha na tutaweka lami. Mnanielewa? Vile vile wakati nilikuja hapa mkaniuliza ile barabara ya kutoka Rangwe kwenda mpaka Nyaburu, hiyo barabara vile vile tutakamilisha. Tunaelewana jamini? Tuko na ile barabara pia ya kutoka Namba Karobok, Namba Karobok ambaye inaenda mpaka Adieto, si ndio? Hata hiyo barabara tutakamilisha. Nyinyi mnanielewa? Mimi nitarudi hapa mwezi ujao, kwa sababu nataka munisikize, kwa sababu mimi niliwaahidi ya kwamba tutafanya program ya housing ndio hawa vijana wapate ajira, mafundi, technologists, technicians, plumbers na wale wengine wote. Mimi nitarudi hapa kuanzisha mambo ya housing hapa Homa Bay. Tayari tumepanga nyumba za kwanza 2,000 hapa Homa Bay, ambayo itatusaidia kupatia hawa vijana ajira na pia iwe ni mpango ya low cost housing, ndio watu waweze kuishi manyumba mazuri hapa katika mji wenu wa Homa Bay. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi vile vile nitarudi hapa, sawa sawa, tuanzishe mpango ya cotton. Nimesema pale kanisani, kesho katika baraza la mawaziri tunapitisha mpango mpya ya mambo ya biotech cotton ambayo itasaidia nyinyi kwa mambo ya pamba, kwa sababu katika mpango yetu ya agro processing na value addition tunataka kuweka mambo ya pamba, ndio kila wakulima wa pamba hapa waweze kupata soko ya sawasawa, kwa sababu tuko na mpango ya agro processing na value addition ya textile industry ambayo itapatia hawa vijana ajira ya kutosha. Nyinyi mnanielewa? Kwa mambo ya chakula, mumesikia tayari nimepunguza ile gharama ya mbolea, ilikuwa 6,500, nimepunguza mpaka shilingi 3,500 kwa sasa. Na mimi bado naendelea na hiyo mpango kwa sababu tunataka tuwasaidie wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, ndio tuondoe njaa na tupunguze gharama ya unga. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Pia hapa Homa Bay nyinyi ni wafugaji wa ng'ombe. Nitaongea na gavana wenu ili tusaidie na mbegu ya kisasa ya ng'ombe ambayo na ngozi mzuri, ndio tuweze kutumia kilimo kuzalisha uchumi ya watu wa hapa Homa Bay wakati tunapanga mpango ingine ya Kenya. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Ya mwisho, ati CBC, ati mambo ya CBC mumesikia siku mbili zilizopita nimetengeneza task force maalum ya kuangalia mambo ya CBC ili CBC iweze kusaidia watoto wetu, iweze kupunguza gharama ya kupunguza ile mzigo imeweka kwa wazazi. Mimi nasikia nyinyi mnafanya homework mpaka saa 8 ya usiku. Eh? Ati mnafanya homework? So tutapunguza mambo ya homework ya wazazi. Nasikia mnafanya homework mpaka kina mama wanaanza kulalamika, hii homework unafanya na mambo ingine itafanyika saa ngapi na wewe unapendelea na homework. Lakini sawa tu, tutapunguza hiyo mambo ya homework. Tunaelewana? So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaambie hivi. Nikisimama hapa, I want to give you my assurance, the good people of Homa Bay, that I am going to work with your leaders, the ones you have elected, so that we can develop our country together. Competition is over. Si tumemaliza mambo ya mashindano? Si tumemaliza mambo ya mashindano? Si ile kazi imebaki ni sisi kuwafanyia kazi sasa? Si ni kweli? Muko tayari kufanya kazi na mimi? Munasema nifanye kazi na viongozi wenu wale mliowachagua? Mimi nawahakikishia nitafanya kazi na wao, ndio tupange mambo ya maendeleo ya Homa Bay, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele, tuondoe umaskini, tupange ajira ya hawa vijana, tupunguze gharama ya chakula na tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutengeneze nchi ambayo kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya. Tumekubaliana? Homa Bay tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, sawa sawa, nataka mjue mimi sasa, kwa sababu tumemaliza uchaguzi, sawa sawa, mimi nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu ya kwamba wale viongozi wametutangulia, mimi nitawaheshimu. Mimi nitaheshimu Rais Uhuru Kenyatta, viongozi waliotutangulia, wahakikishie hawa viongozi wetu watapata heshima ya kutosha.
Wakati wanaenda kupumzika, mimi nitashirikiana na wale wengine katika kupanga mambo ya maendeleo. Namna hiyo. Si mtaniwachia Uhuru Kenyatta na Raila Odinga niwapange vizuri kwa heshima, ama mnasemaje? Si nitawapanga vizuri, alafu mimi nifanye kazi na wale mmewachagua, tupeleke mambo mbele. Ni sawa hivyo? Ni sawa hivyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tuko na viongozi wengi hapa. Tuko na ndugu yangu hapa anaitwa Bwana Ogindo, mpigeni makofi. Tuko na ndugu yangu hapa seneta wa kutoka kule Kisumu, Bwana Outa, mpigeni makofi. Tuko na wabunge, mnataka kusema? Haya, niko na huyu kijana. Huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro, wacha awasalimie.
Na kufika hama Homa Bay siku ya leo, na nimeona watu ya Homa Bay na watu wa Murang'a ni kitu moja. Mimi nikiangalia hapa na nikiona ile mapenzi mko nayo, naona kama niko Murang'a kwetu. Na ningetaka niseme hivi kwa sababu nataka kusema kwa ufupi. Tuko na bahati kama nchi ya Kenya, tuko na rais ambaye anaunganisha Kenya yote. And I know for sure with our President William Ruto, the oceans in the coast and the mountain from where I come from, when we unite with the lake and you unite with the vast land in the northern, we'll have a level Kenya, a Kenya that has got space for everyone, an egalitarian Kenya that has got opportunity for every Kenyan. Mimi najua ya kwamba rais wetu vile atatumikia sisi wote pamoja kama wananchi wa Kenya. Kenya lazima isonge mbele kwa kiuchumi, ndio vijana wapate kazi, wakulima wapate pesa kwa mfuko, wanabiashara wanawiri, ndio Kenya yetu ikae pamoja. Hapo sio? Homa Bay oye! Asanteni sana.
I think tuachie hapo. Hapo napandaje? Aya, Homa Bay untie. Homa Bay untie. Umor. Mtukufu Rais, mimi mambo yangu ni mbili, ni tatu tu. Hawa wanataka pesa kwa mfuko, ugali kwa meza na kazi viwandani. Sawa sawa. God bless you and thank you. Tufanye kazi pamoja. Asante sana.
Homa Bay hoi! Mimi nataka kusema kwamba sisi wote wa Kenya tulienda kampeni na tukamaliza. Sasa tuko na rais na mnaona rais wetu ameajibika kabisa. Kwa hivyo tunamwombea, tunasema tuungane Wakenya wote, tutekeleze yale tunahitaji, ili ile tunasema hustler, ile tunasema bottom up, tupate maendeleo wote kwa pamoja. Asanteni sana, mbarikiwe. Rais, karibu sana Nyanza.
Homa Bay, Homa Bay hamjambo? Homa Bay hamjambo? Koro an ka an orka. Abiro ka gi wendo. Wendo osiepna migosi William Ruto. Irwaki, irwaki. Na mimi ninawapenda sana. Naomba mutambie viongozi wenu washikamane na huyu bwana, wafanye kazi na yeye. Asante sana, Mungu awabariki.
Ah, ah.
Homa Bay oye! Homa Bay oye! Mumekaribisha Hustler? Mumekaribisha Hustler? Haya, asanteni sana. Your Excellency. Hello? Weuru anyise gimoro, weuru anyise gimoro. Hello? Your Excellency, tangu asubuhi hawa watu wa Homa Bay hawajaamini kuwa wanaona president, kwa sababu sisi hatujawahi ona president hapa Homa Bay. Vile ulikuja kama hustler, sasa wewe ni president. Tumeshukuru. Ya mwisho, Your Excellency, sisi tumeona presidency kwa mbali, tunakuomba siku moja tu uchague watu kidogo hapa wakuje wakutembelee Ikulu, wanuse Ikulu inakaa namna gani, usikie story yao. Asante sana.
Homa Bay oye! Homa Bay oye! Umekaribisha Hustler President. Umekaribisha President Dr. William Samoei Ruto. Mimi ndiyo Uta Nyarwat, unajua? Nimetoka huko Kisumu, nimekuja kuangalia kama watu wa Homa Bay watakuwa na furaha kuona president wetu. Huko na furaha. Ukicheza nitachukua hizi vitu zote nitapeleka Kisumu. Umekaribisha president. Mr. President, we want to assure you as leaders from this region, we will stand with you as Kenyans and we will walk a long way with you until you finish all the promises you made to Kenyans. Thank you.
Basi, basi, basi. Homa Bay oye! Jothurwa untie, jothurwa umor, kendo urwako Njelo Jagot. Uwacho notimo maber. An bende amor kodu kabisa jodalawa, kendo amor ni president maru manyocha uyiero owacho noyie tiyo kodwa kabisa, kendo sigo kacha nobiro duogo kendo obiro duogo, dong ber. Oh, Your Excellency, in a very, very special way, I want to thank you very much because you have lived up to your promise. I can vividly recall that when you were campaigning, you said that you will not leave any part of the country behind. And I'm very happy that you are well aware of our priority programs. Wananchi oye! Kik awach mang'eny anyalo ketho budho, dong' kamano. Koro kuyie, uwinjo jodalawa, wabiro loso, ubiro dhi limo jatelo nyaka ikulu kocha. Dong' bergo. Ka ok kamano to ero uru kamano, jodalawa utimo maber, wamiuru jatelo lwedo ya kutosha.
Homa Bay hoye! Haya, an Silvans Osele Onyango, Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Vijana wa Homa Bay wamekukaribisha, lakini wamesema watafanya kazi na wewe, lakini wameniambia ukinipatia nafasi rais nizungumuze, ni kuombe utakapoanzisha operationalization of the Hustlers Fund, tafadhali ikuje ianzishwe hapa Homa Bay for the Lord. Asante sana.
Jo Homa Bay untie? Jo Homa Bay umor? Kawuono wakelo president mondo olem kodwa. Kae watieko to koro tich ma idhi mi vijana mondo wabed gi dongruok. Wawinjore? President, umekaribishwa tena na vijana wapate ajira. Asante.
Homa Bay oye! Homa Bay urwako jatelo. Your Excellency, they only have one request, that warudishie kazi mtaani. Donge udwaro kazi mtaani? Donge udwaro kazi mtaani? Uyiego! Uyiego! Ero uru kamano.
Homa Bay oye! Homa Bay untie? Ere joma okonya rwako Njalo Jagot ka ne ane badu, ero kamano, ero kamano. An a wabiro ka mondo warwake, uwinjo. Your Excellency, you are welcome here. One of the things that you said today touched my heart. BT cotton was a matter that I started in 2013. It was frustrated for so many years. Motamo mako jowa ne ok nyal yudo tich mar kambi mar milose pamba. So I'm glad you took it on. Thank you very, very much. Ero kamano jo Homa Bay, ero kamano korwako.
Homa Bay. We Mheshimiwa Ranguma, usikuwe na wasiwasi. Hiyo mambo ya BT cotton mimi napitisha kesho kwa cabinet. So you have no problem. Na mimi vile vile nataka mjue. Sawa sawa. Si nimewaahidi mimi narudi hapa kwa mambo ya kupanga mambo ya housing. Kesho mi naanzisha hiyo mpango ya housing kule Nairobi na nitafika hapa Homa Bay in the next one month. Tunaelewana? Kwa sababu mimi nataka niwapange hawa vijana na ajira, si namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru sana Homa Bay. Mimi nataka mjue ninawapenda sana na ninawatakia baraka ya Mungu, si ndio? Huyu Onjela Jagot, mtafanya kazi na mimi? Tutafanya kazi pamoja? Hebu nione wale wanasema tutafanya kazi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki na mjue ninawapenda sana. God bless you and I love you, the great people of Homa Bay. Thank you very much. Mungu awabariki.